Of the match hii ni kwa sababu ya mwalimu ambaye tuko naye, ni mwalimu ambaye anatufundisha mchezo mzuri na ni kama mzazi kwetu. Kwa hiyo sina mengi ya kumwambia zaidi ya asante na aendelee kutupambania vijana wake. Tunashukuru sana na tukiendelea kupambana hivi naamini tutafika mbali zaidi.
Attendez 30 secondes, le temps qu'il mette les plaques. Et puis,
Ok, félicitations pour que tu le.
No, wait a little second. Allez-y.
Ok. Et félicitations pour tes jeux aujourd'hui, tu es le meilleur joueur. Mais c'est ce que je vais te demander, comment tu trouves les jeux de l'équipe Barea Madagascar? Et ensuite, quel est le point fort de ton équipe aujourd'hui pour cette match?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu na naweza kusema nguvu ya leo ni kutoka kwa mwalimu jinsi alivyotufundisha na mbinu ambazo tumeenda nazo ndio zilizoweza kutupa matokeo, kwa sababu kama unaona kipindi cha kwanza tumeenda na press zaidi ili tuweze kupata matokeo mapema, na umeona ndio kilichotokea. Madagascar wamekuja kwa nguvu nao wamepata goli, tukamanage mchezo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo kwa kushinda.
Kama kizazi cha dhahabu kwa Taifa Stars, pengine kuwa miongoni mwa kizazi hichi hakija kutokea Stars kufuzu hatua Robo fainali kwenye michuano ya CHAN. Unajiona mwenye bahati?
Naweza kusema ni bahati kwa vijana tulioitwa katika michezo hii, kwa sababu kama unavyotambua CHAN hatukuweza kufuzu kwenye hatua hii, lakini imekuwa kwa mara ya kwanza tumeweza kufuzu na mimi nikiwepo katika mashindano haya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania wametuamini, wanatupa sapoti, wanajitokeza uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo tunawaomba waendelee hivyo hivyo kuja kutusapoti, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kombe hili litabaki Tanzania.
Okay, thank you MZIZE and congratulations.